Karibu, ni nafasi pekee ambayo tunakupatia mtazamaji ya kuweza kukukumbusha vile ambavyo tunatakiwa kuenenda, vile ambavyo tunatakiwa kuyaishi maadili yetu ya Kitanzania, lakini pia tunakuonyesha mambo ama masuala mbalimbali ambayo yanaonekana kuwa chanzo na namna gani basi tuweze kuyaepuka ili tuendelee kuwa na maadili mema. Kipindi ni Tumaini Jipya. Mimi ni Mary Binti Yuda, nipo naye Semeni Lukaga, mwanasaikolojia mzazi na mlezi. Karibu sana Lukaga.
Asante sana Mary.
Habari ya wiki nzima?
Njema kabisa, nashukuru Mungu.
Naona njema.
Iko poa.
Haya, leo umetuandalia nini leo?
Na leo nilikuwa nataka katika kipindi chetu hiki cha Tumaini Jipya tuzungumzie namna ambavyo hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Haya, mtazamaji, umesikia hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Yeah.
Kweli hata hofu kwa namna gani inasababisha mmomonyoko wa maadili? Na hasira je? Hasira kidogo unaweza ukafahamu fahamu, ila neno hofu hapo natamani kufahamu kwa undani zaidi.
Yeah.
Naam, mtazamaji, tuwe sote mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki, tuendelee kukumbushana na kujuzana masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu. Nambari zetu za ujumbe ama maoni inapita chini ya runinga yako ambayo ni 0742773444. Karibu tuwe sote moja kwa moja na sogea kwake mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Jamani, jamani, hofu.
Kwanza niseme tu kwamba hivi ni hali zote mbili ambazo tumezaliwa nazo. Yaani ni nature, ni asili iko kwa mtu.
Asili,
Kwamba hasira na hofu.
hasara, hasira, hasara pia.
Sometimes sio hasira zote ni hasara. Kuna wakati kuna hasira ambazo, kwa sababu hasira kazi yake ni kulinda, hofu kazi yake ni kulinda. Yaani ni chemical reaction ambazo ziko kwenye mwili zinazomsaidia mtu kujilinda, kulinda mwili.
Hebu nifahamishe vizuri, unasema kwamba sio hasira zote ni hasara.
Yeah.
Hebu nisaidie hapo.
Sio hasira zote ni hasara. Kuna hasira hizi tumeumbwa nazo kwa ajili ya kujilinda, kujikinga. Na automatically macho yanaposafisha taarifa au masikio yanaposafisha taarifa kwamba kuna kitu fulani cha hatari, kuna kitu fulani ambacho kwangu hakitakuwa sawa, kuna kitu fulani ambacho labda nimekiona kwa upande wako kitakuwa ni kibaya, ukakiona au ukakisikia kwa masikio, maanake automatically ubongo unazalisha hizo kemikali za hasira na hofu kwa ajili ya kwenda kupambana na kile kitu. Sasa ashumu umemuona nyoka. Unajua uwezo ukawa unampiga nyoka una hasira, uwezo ukawa unampiga nyoka una furaha. Lazima utakuwa na hofu, alafu utakuwa unajenga ile namna gani uweze kumkabili.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo sio kila hasira ni hasara. Sometimes zinaweza huo nimetoa mfano kidogo tu, lakini kuna sehemu nyingine ambazo unaweza ukaiapply hasira vizuri,
Ikaleta manufaa.
ikakuletea manufaa. Ikakuletea manufaa, sio zote ni mbaya.
Tunaweza kupata mfano kidogo kabla hatujaingia katika mada yetu ya leo?
Mfano unaosema pengine faida ya hasira.
Hasira ambayo ikaleta faida, yes.
Okay. Kwa mfano unaweza kuwa kuna kitu ambacho unakikemea au kipendi. Tuseme una kitu ambacho ukipendi kwa ujumla. Alafu ukawa unaongea katika polite language, ukawa unaongea katika njia ya ustaarabu, unaelekeza katika njia nzuri tu. Lakini sasa kutokana na watu walivyokuzoea, kutokana na watu wanavyokutazama na wanavyokutafsiri, wakawa wanashindwa kufanya mambo vizuri kwa sababu unaongea katika hali ya kawaida. Yule tushamzoea, ni mtu wa kawaida. Na ashumu kwamba ni jambo zuri, ni jambo ambalo labda linataka kupaisha kampuni, ni jambo ambalo linataka kupaisha biashara, ni jambo ambalo linataka kuleta manufaa kwenye familia. Unaongea katika hali ya kawaida. Sasa automatically kuona kwamba kile unachokizungumza hakifanyiwi kazi, automatically na wewe unaanza kupata ile hasira. Kwa nini hawanielewi? Kwa nini hawafati ninavyotaka? Kwa nini hawafanyi ninayowaelekeza?
Okay.
Maanake wananidharau.
Hawaniheshimu. Kwa hiyo kitakachotokea na wewe utadrive ile hasira. Hasira ikitoka, utabadilisha toni ya lugha utakayoitumia.
Mm. Okay.
Tunasema utatumia herufi kubwa. Watasoma uso, watagundua uso unaongea herufi kubwa.
Yeah.
Watasoma namna maneno yale, wataona maneno ni ya herufi kubwa, yani yana hasira ndani yake, watajua huyu mtu kakasirika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanaweza wakafanya vizuri, ikawa faida zaidi.
Asante, asante sana, nami nimepata faida hapo ya kufahamu hili. Sasa mtazamaji, haya ni mazungumzo kabla ya mada yetu ya leo.
Yeah.
Sasa tunaweka mezani mada yetu ya leo ambayo tunaangalia hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kwako Lukaga, mimi niliomba tuanze na neno hili hofu, hofu, hofu.
Okay. Yeah.
Kwa namna gani hofu?
Kama nilivyosema mwanzo, of course hivi vitu vinaendana, kwa hiyo naweza kuwa pia nachanganya, mara nahitaji hasira humo humo, lakini hofu ni tumeumbwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Hofu tumeumbwa nayo ni kitu ambacho ni reaction au tuseme mvurugano chanya au hasi unaotokea kwenye ubongo.
Mm. Mm.
Unapotokea kwenye ubongo unazalisha tunaita kemikali ambazo zina kemikali hizo zinakuwa zina nia ya kwenda kulinda mwili, kwa sababu macho yanatazama, masikio yanasikia, na ogani nyingine za fahamu zinapokuwa zinapeleka taarifa kwenye ubongo, ina maana sisi tuna tafsiri zile taarifa.
Mm. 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 Mm.
Taarifa tunazo nyingi tu, taarifa tunazo zipo nyingi sana ndani yetu.
Mm.
Sasa jambo linalo, sio kila jambo linalomletea hofu mtu mmoja linaweza likawaletea wote. Naomba hapo tuelewane, kwa maana kwamba unapata hofu kutokana na tafsiri ya kile kitu, tafsiri ya lile jambo, kwamba hofu haiwezi ikaja kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Mimi naweza kuwa nina hofu na hichi kitu, lakini kuna mtu hana hofu na hicho kitu, kwa sababu tunatofautiana maana ya tafsiri ya hilo jambo lenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema hofu yenyewe ipo, yaani Mungu katuumba tuna hofu. Kisaikolojia hofu ipo na ina kazi yake.
Mm.
Kwa mfano unapokuwa unakumbwa na hofu ya kuanguka kiuchumi, ile hofu inakusaidia kuimprove.
Mm.
Yaani unapoanza kuwa na mtazamo wa hofu ndani yako, maanake unatambua kwamba biashara yangu inayumba, biashara yangu haiendi vizuri.
Mm. Mm.
Taarifa unayo kwamba biashara haiendi vizuri. Kwa hiyo kuna chanzo cha kuamsha ile hofu kwamba biashara haikwenda vizuri, ndio maana hofu ikaanza kuwepo.
Mm.
Kwa hiyo hofu inapokuwepo inakutriga wewe, inakusaidia wewe kuendelea kufanya vizuri zaidi, kuboresha ili isiendelee kuwepo.
Mm. Mm.
Na inapoisha ile hofu, maana yake umekubaliana na kilichotokea.
Mm.
Kama ni biashara, hata kama haijaenda vizuri, lakini umekubaliana nayo, ndio maana hofu ikaisha. Kama hujakubaliana na maendeleo yale ya biashara yako, utaendelea kuwa na hofu, na hofu itakutriga zaidi kuenda kufanya vizuri.
Mm. Mm, okay.
Ndio maana tunasema hofu sometimes ina hasara, lakini hofu pia ina faida. Mtu kwa mfano mwanafunzi ana hofu na mtihani, amesoma vizuri na anajua na amefanya mitihani mingi, lakini huu ni mtihani wa mwisho, anaanza kujenga hofu ya kwamba mtihani umefika, sijui itakuwaje, sijui nitafanyaje, sijui nitafaulu na kadhalika.
Mm. Mm. Yes. Sijui utakuwaje. Mm. Mm.
Ile hofu ya kuwa na mtihani inamfanya asome sana.
Mm.
Ile hofu ya mtihani kwamba sijui yatakuja maswali gani, sijui ndo niliyosoma, sijui sio, atapata hamasa ya kuwa anaenda kuperuzi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba anaingia kwenye mtihani akiwa vizuri.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unajua wanasema wasiwasi ni akili sometimes, na wasiwasi ndio hiyo hofu.
Wasiwasi ni akili, yes. Mm.
Kwa hiyo kuwa na hofu ni kitu kizuri katika baadhi ya mazingira na maeneo, lakini wakati mwingine ni vibaya tukitafsiri mazingira na maeneo mengine.
Mm.
Kwa hiyo hofu ni kitu kizuri sometimes, ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, ila namna sasa watu tunavyo ki apply, tunavyokiwekeza, kwamba hofu unaiwekeza wapi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna maeneo ya kuwekeza hofu, kuna maeneo ambayo hupaswi kuwekeza hofu.
Mm.
Lakini pia hofu una uwezo wa kuicontrol. Kuna namna, kwa mfano unaona kabisa hii hofu nikiendelea kuwa nayo itaniumiza. Kuna namna unaweza kuicontrol.
Mm.
Ila sasa kuna vitu viwili ambavyo Vinafanya watu wanashindwa weza kucontrol au kucontrol vizuri hofu. Kwa mfano, consistency ya chanzo, ule mwendelezo wa chanzo kinachokuletea hofu. Kama mwendelezo upo ni kila siku, ni acute ile, kila siku kila siku kinatokea. Hii itatueleza namna ambavyo unaweza kucontrol na ambavyo huwezi kucontrol. Lakini wakati mwingine uzoefu kwenye hayo mambo yanayokuletea hiyo hofu, una uzoefu kiasi gani? Kwa mfano, unaweza kuwa wewe hofu ambazo unazipata unazimudu, unazizoea, umezizoea kwamba ni vitu vya kawaida, hizo hofu zinatokeaga biashara. Yani kwa mfano wafanya biashara wana hii aina ya hofu kwamba biashara isipokwenda vizuri anaanza hii bidhaa nimeleta tu juzi, nimewekeza pesa nyingi, lakini haiendi, msimu wake ndio umeshapita mpaka labda miezi 6. Anakuwa na ile hofu na nini na nini. Sasa kuna mtu ambaye anaanza biashara, akishaona tu biashara haiendi, anaona kabisa hapa nimeisha, nimefilisika. Kwa hiyo inategemeana pia na wakati ambao hicho kinachosababisha hofu kinadumu kwa wakati gani, lakini pia na uzoefu ulionao kwenye masuala ya kusovu hofu au kukabiliana na hofu unazozipata.
Haya, mimi nikurudishe nyuma kidogo kabla tujakwenda mapumziko.
Naam.
Ulisema kuna kazi ya hofu. Natamani kufahamu kazi ya hofu ni nini?
Kazi ya hofu ni kulinda mwili. Kulinda mwili na kusapoti. Kuna maeneo ambayo hofu inatoka ili kupushi, ikusaidie. Kuna maeneo kwa mfano ukiwa unakimbizwa na mtu anataka akukamate, kinachokimbia sio miguu. Miguu inatumwa, inaagizwa. Kinachokuwa kinakimbia ni ile hamasa ya ndani ambayo inahofia nisipokwenda haraka huyu mtu atanikamata, na akinikamata labda kwangu itakuwa ni hatari. Kwa hiyo ile hamasa ya ndani ndiyo inayojenga hofu. Hofu ile inajengeka na kukuambia kwamba inatakiwa ukimbie sana, ukimbie kwa kasi. Kwa hiyo unakuja kuona kazi yake iko mara zote kwamba inaweza ikakulinda au ikawa inakulinda au ikakusaidia kwenye baadhi ya maeneo kwamba wewe bila hofu unaweza ukapata hatari. Kwa mfano mtu anakuambia kwamba usipite ile njia, usipite ile njia, Kuna vibaka au kuna watu wa hatari, au sio?
Kuna vibaka.
Wewe ukaacha kujenga hofu, ukawa una hofu, ukaenda ukafika ukadhulika. Yule aliyejenga hofu hawezi kudhulika. Kwa hiyo inaweza ikakuokoa eneo, inaweza ikakulinda eneo, inaweza ikakusaidia eneo.
Okay.
Ndio maana tunasema wakati mwingine watu hawajui. Unajua katika ulimwengu wa kisaikolojia, hata kama hakuna mtu anayekuambia kwamba ile eneo ni hatari, kwa sababu sisi tuko connected na ulimwengu, unaweza ukashangaa ukajiambia mwenyewe kwamba huku unakokwenda kuna hatari. Naelewa? Kwa sababu uko connected na ulimwengu na mazingira na nini, ukasensi kwamba kuna huku kutakuwa na hatari, na kweli unaweza ukaahirisha, ukaja kugundua kumbe kule ningeenda ningepata shida, au kuwa na huyu mtu ningeenda kuwa naye ningepata changamoto, ningepata matatizo. Yaani kuna ile nature inatuambia, inaongea. Watu hawasikilizi sana hizi sauti, lakini sauti za ndani ya.
sauti za ndani, Haya, mtazamaji, tunaendelea kujifunza hapa kukumbushana kuhusiana na maadili yetu, na hapa leo tulikuwa tunatazamia hasira na hofu vinavyoweza kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tumetoka kuifahamu hofu ni nini na ameielezea vema kabisa mwanasaikolojia. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kufahamu sasa kwa namna gani hofu inakuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Baki nasi, tutarejea.
Pilika za maisha ni nyingi sana.
Katika pilikapilika hizi zinaweza kupelekea kukataliwa, kudhulumiwa ama kushindwa. Pengine madeni, vikoba, kausha damu, haya yote yanaweza kusababisha wewe ukakata tamaa ya maisha na pengine kudhulumu nafsi yako. Haya yote yana suluhisho lake. Tazama kipindi cha Maisha Kliniki kila ifikapo saa 3:30 usiku na marudio yake siku ya Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Kutana na wataalamu mbalimbali ambao watakupa suluhisho la changamoto zako. Karibu maishani. Inuka, simama imara tena, endelea na safari.
Na mtazamaji, tumerejea tena, ni Tumaini Jipya kipindi hewani. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Sisi tunaendelea kujifunza hapa kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Inawezekana unafahamu, lakini tupo hapa kukukumbusha. Yote ni katika kuwekana sawa, ili siku moja tuweze kuifanya dunia yetu kuwa paradiso. Mimi ni Mary Binti Yuda, nipo naye mwanasaikolojia Semeni Lukaga, tukiendelea kufafanua masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu ya Kitanzania, namna gani basi tuishi ili tuweze kuwa na maadili mema ama bora katika dunia yetu na jamii yetu. Haya, mada yetu ya leo mtazamaji, nasema hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Tumetoka kutazamia neno hofu, tumelifahamu vema kabisa, lakini sasa tunaangalia kwa namna gani hofu inaweza kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Naam. Kwanza hofu kama tulivyosema kwamba ina vyanzo vyake na visababishi na nini. Hofu inaweza kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika namna fulani fulani. Kwa mfano, mtu ambaye anashare jambo na mtu alafu hataki kupoteza, hataki au ana hali ya ubinafsi, anajenga hofu. Kuna mtu ana tamaa, anajenga hofu kwamba anajenga hofu kulinda kile kitu kwamba nikilinde, anatengeneza ile hali ya kwamba nikilinde hiki kitu au kwa namna yoyote nisipokuwa makini kitaondoka, kitatoka kwenye himaya yangu, kitaondoka, yani nitabaki empty, sitakuwa nacho na anakihitaji. Hao watu wao wanajenga hofu. Sasa akiona kuna mazingira ambayo yanataka kuleta upotevu wa hicho kitu au hilo jambo, mwisho wa siku ile hofu inamsaidia kujenga. I mean inakuwa inamdrive, inamsababishia kujenga na kutafuta mbinu za kuweza kulinda hicho anachokitamani awe nacho. Kwa hiyo mara nyingi zaidi atajaribu kutumia njia zisizokuwa pengine rafiki au sahihi ili aweze kumaintain ile hali, aweze kumaintain hicho kitu. Sawa? Kwa maana hiyo anaweza akaamua kufanya jambo baya ili aweze kulinda ile hali yake. Kuna mambo mengi sana ambayo yapo duniani hapa ambayo yanaendelea. Watu wamedhuru wengine, wameua wengine, watu wamesingizia watu wengine kesi, watu wamejeruhi, watu wamedhalilisha watu kwa sababu ya hofu. Yani labda mimi najua wewe unafahamu siri zangu, alafu tulikuwa marafiki tukagombana.
Tukagombana.
Sasa nashindwa kukuamini kwamba huyu kwa hali ambayo tumegombana, sidhani kama ataendelea kunitunzia siri zangu, na naitazama hizi siri zangu nazitazama kama kwake akizitumia ni silaha kubwa sana ya kuniumiza mimi.
Okay.
Kwa hiyo nitajenga hofu. Napojenga ile hofu na kuwa Hakuna tena maelewano, sikuamini tena kwamba unaweza kukaa na hizi siri. Kwa hiyo unachoweza kukifanya, ndio maana unaona mtu anaweza kwenda kumdhuru yule mtu au yeye akamuwahi kumsakizia kitu, kumsakizia kesi, kumsakizia mambo mabaya, ili hata akija kuongea ya kwangu yasionekane, ionekane kwamba yeye ndo mkosefu.
Mm. Mm. Ndio mkosefu. Mm.
Umeona wakati ambapo hofu inaweza ikasababisha mmomonyoko wa maadili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nina hofu, huyu mtu kwa sababu ananifahamu vizuri ataniharibia, ninajenga ile hofu. Mimi naweza nikaanza kwenda kumwataki mapema, kufanya timing ya kumwataki, kumharibia, kumdhuru.
Okay.
Wakati wengine wanaua, unaona, na kadhalika, kwa sababu ya ile hofu tu.
Mm.
Nimekosa imani na huyu mtu. Kwa hiyo hofu inasababisha sana mmomonyoko wa maadili. Na wakati mwingine tukiachana tu na hiyo, kuna haya maisha ya kawaida tunayoishi ndani.
Mm.
Kwa mfano labda kwa wale ambao ni wanandoa, nao wana changamoto sana hizi.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba wakati mwingine hofu, namna ya kuicontrol inategemea consistency, muda ambao ipo, kisababishi ambacho kinasababisha hofu kipo kwa muda gani.
Mm.
Sasa kwa mtu ambaye ni mwanandoa, wanakaa na mwanamke na mwanaume kila siku wanaonana, lakini hawa watu hawaelewani, mmoja wapo au wote wana hofu juu ya mwenza wake. Hii hali ya kuwa na hofu kila siku kila siku kila siku inaweza kusababisha mambo mengi ambayo yanaweza kuleta mmomonyoko wa maadili. Kwa mfano, huyu kila mmoja kati ya wale atakuwa na mashaka na mwenzake, kwa maana kwamba hakuna vitu watashirikiana.
Mm.
Mwingine atakuwa mtu wa kuficha siri zake ili mwenzake asijue.
Mm.
Unakuta kuna wanaume anajenga nyumba, anafungua biashara, anaweka watu wengine, mwanamke ajui. Inakuja kutokea la kutokea, bahati mbaya labda anatangulia mbele za haki, kuna migogoro inaanza kutokeza, hii ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini kuna watu ambao katika mahusiano hayo labda ya ndoa wanakuwa na hofu, mtu anakuwa na hofu na mwenzake.
Mm.
Hivi unafikiri wanaishije kama sio mmomonyoko wa maadili?
Mm.
Yaani hakuna trust, hakuna imani. Watu wanapoanza kuishi bila imani, maanake tunategemea hawatendeani haki. Mimi sikuamini, wewe uniamini, hatutatendeana haki.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunaishi kama maadui, tunatafutana.
Okay.
Sasa uadui ni nini? Uadui ni kutotendeana vema, uadui ni kuviziana
Mm. Mm.
mambo ambayo sio mema, mambo ambayo sio mazuri.
Mm.
Unakuta mwanaume kasahau hela kwenye mfuko, mwanamke anachukua anaficha, amwambii kwamba kulikuwa na hela humu, kwa sababu tu atajua ni mkomoe.
Mm. Mm.
Kwa sababu nikimuomba huwa hiyo nimechombeza tu kama chorus.
Mhm. Kumbe.
Kwa hiyo ipo hivyo kwamba kupoteza trust, kupoteza imani kwa sababu ya hofu itasababisha maisha yenu yasiende vile yanavyopaswa.
Aha. Mm. Aha, okay. Hofu naona ni pana sana hii.
Ni kubwa.
Ni pana sana.
Hofu ni kubwa sana.
Haya, sasa turejee kwenye hasira. Mm.
Hasira pia kama nilivyosema pia ni kitu mojawapo au ni hali mojawapo ambayo tumeumbwa nayo.
Mm.
Na hasira pia kazi yake kubwa ni kulinda mwili.
Mhm.
Kulinda mwili. Kisaikolojia kinacho control maisha yetu ni ubongo.
Mm.
Ila ubongo wenyewe unahifadhi taarifa na kutoa taarifa, kupokea taarifa na kucontrol mwili.
Mm.
Akili inapotafsiri jambo kwamba hili sio zuri, hili ni zuri, ndipo hapo tunapopata kwamba nini kinaweza kusababisha hasira. Kwa mfano, akili ikitafsiri jambo hili ni baya au ikatafsiri maneno kupitia masikio kwamba hii taarifa ni mbaya, maanake itatuma hizo taarifa kwenye ubongo.
Mm. Mm.
Ubongo utaona kitu kibaya, tunafanyaje? Kitu kibaya lazima nikae attention kwa ajili ya kujilinda.
Yes.
Kwa hiyo mtu moja kwa moja automatically ataanza kutengeneza mazingira ya kunini, ya kujilinda asidhurike, au ile taarifa isimuumize, au hii taarifa.
Mm.
Ndio maana kuna watu wengine mpaka wanafikia hatua wanazimia.
kwa sababu ya anatafsiri ile taarifa aliyoipata, alafu analipuka.
Mm.
Yaani kwa mfano tunaweza kusema mtu mwenye msongo wa mawazo ana tabia kama mtu mwenye hasira, lakini mtu mwenye msongo wa mawazo, sio kila mtu mwenye msongo wa mawazo ana hasira. Kwa hiyo mtu mwenye msongo anaweza kuwa mtu ana msongo wa mawazo lakini hana hasira. Huyo hawezi kukupiga.
Mm.
Mtu mwenye msongo wa mawazo peke yake ana tabia na viashiria kama vya mtu mwenye hasira, ile kujitenga, kukaa muda wote uso wake hauna amani, yani ile lugha ya mwili tu unaiona, lugha ya uso unaiona, majibu yake
Okay. Mm. Jambo ambalo sio la kukasirika na kasirika.
ambalo sio la kukasirika, anakasirika na nini. Lakini kuna watu ambao ana msongo wa mawazo hana hasira.
Mm.
Ukimwendea, ukimwambia jambo fulani, unaona yuko nomo, lakini ana msongo wa mawazo unamsumbua.
Mm.
Sasa tunapozungumza hasira, tunazungumza ni kitu ambacho ni kama kinajitegemea. Yaani bahati mbaya zaidi huwa kikiambatana na hofu inakuwa ni hatari.
Mm.
Lakini kinajitegemea kwa maana gani? Hasira inategemeana pia na zile taarifa ulizonazo zinazoweza kuamsha hasira. Ukiona una hasira, ambapo ukitafuta nini kinasababisha uwe na hasira ukakuta hakipo, yani hukioni kwa wakati huo kwamba hivi ni nini kinanifanya, mbona mimi kuna muda tu nashangaa nimekuwa na hasira ghafla, hivi ni kitu gani kinasababisha mimi nakuwa na hasira hivi?
Mm. Mm. Mm.
Tunasema angalia zaidi kwenye maisha uliodumu nayo. Yawezekana kuna vitu umedumu navyo ukawa unavichukulia kawaida. Sasa
Kumbe ni tatizo.
kimesha kutengenezea tatizo, kwa sababu ubongo automatically, mfano Meli, mimi nikaa sipendi kitu, alafu kuna mtu nalazimika kuwepo kwenye hicho kitu ambacho sikipendi, nalazimika kupeleka pale, mwili wangu unaonekana pale, mimi naonekana pale naonekana, lakini nafsini sipendi.
Mm. Mm.
Automatically ubongo haudanganyi, utaendelea kukudrive ndani kwa ndani na kuzalisha hizo kemikali za kwamba mimi hapa sipapendi.
Mm. Mm.
Naelewa?
Okay.
Kwa hiyo hasira vyanzo vyake pia ni sawa na hofu, lakini mara nyingi zaidi hasira yenyewe ni huwa inaenda zaidi kwenye reaction, kwenye kutenda.
Mm. Mm.
Yaani hasira tu, hasira ndio maana wengi ni akishapatwa hasira ni ngumu sana kuvumilia kuliko mwenye hofu.
Okay. Mhm.
Hasira mtu anaweza akafyatuka ghafla. Hasira zinaweza zikaamka alafu zikampelekea mtu kuweza kufanya kitendo kibaya ghafla, na akaweza kusababisha matatizo tofauti kidogo na hofu.
Mm. Mm.
Hofu kuna ina interval kidogo, ina nafasi kidogo.
Okay. Haya, hivyo tumeangalia ni kwa namna gani hasira pia inavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Muda wetu unakimbia sana Lukaga, basi walau kwa mtazamaji, yawezekana ndo kwanza anaungana nasi kwa wakati huu, ungemsaidia mtazamaji hata mimi hapa, namna gani hasira na hofu tunaweza kuzicontrol ili zisije zikasababisha mmomonyoko wa maadili.
Naam. Kama nilivyosema kwa mara ya kwanza kwamba inategemeana na consistency, inategemeana pia na uzoefu.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama ni mtu ambaye uko kazini, hasira kuna namna itafikia hatua unajua namna ya kuzicontrol hofu na hasira za kazini.
Mm. Mm.
Tofauti na yule anayeanza kazi ana mwezi mmoja au una miaka miwili mitatu, mtatofautiana tu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hii kucontrol pia inategemeana uzoefu. Unaweza ukaanza kujifunza kwa wengine, nyinyi mnaopitia hali kama hii huwa mnafanyaje?
Mhm.
Watu wakakusaidia kukushauri, kukupa mwelekeo kwamba unafanyeje.
Okay. Mm.
Lakini namna pia ya kukabiliana nayo ni kuwa mbali, kama inawezekana ni kuwa mbali na hivi visababishi, stressors.
Yeah.
Yaani wewe unaona huyu mtu ndo changamoto.
Changamoto.
Kwa nini unaendelea kujenga hofu na hasira na nini?
Mm.
Sasa mbaya zaidi unaweza kukuta hawa watu ndo kama hivyo walishakuwa pamoja, sasa tunafanyeje?
Yeah.
Lakini unaweza kucontrol kupitia kuepukana.
Haya, asante sana Semeni Lukaga. Nambari yako basi kwa yule ambaye ana uhitaji wowote wa changamoto mbalimbali za maisha akitaka tiba kisaikolojia.
Okay.
Karibu.
Ya, asante. Namba zangu za simu ni 07 43 43 71 58, 0743 43 71 58. Lakini kwenye mitandao unaweza ukanipata kwa mental_health_care tz, TikTok, YouTube, Instagram pamoja na mtandao wa LinkedIn. Asanteni sana.
Haya, The Counselor. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa muda wako. Mada ambayo tumekuwa tukizungumzia leo ni hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Hasira na hofu vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Nyuma kamera amesimama Simon Peter, mimi ni Mary binti wa Yuda. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asante, kwa heri kwa sasa.